Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Ijumaa ya Agosti 12 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notifications za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia, lipeni kodi tozo, ajivunia utekelezaji miradi, aagiza viongozi watoke maofisini. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti ya Habari Leo limeandika mapinduzi makubwa uzalishaji mbegu, teknolojia za kilimo. Habari ni katika ukurasa wa 4. Serikali yakanusha ongezeko la mfumuko wa bei. Habari ni katika ukurasa wa 3. Waangalizi EAC wapongeza wa Kenya, wahimiza utulivu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Chongolo ataka sekondari 200 mpya ziwe za kilimo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo Ijumaa ya leo ni NHIF, tukiwa wengi bima itakuwa imara. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. MZEE akiri kukodi wauaji uwivu wa mapenzi. Habari ni katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika ajali nyingine wa 6. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni makali ya vyakula, bei za nafaka hazishikiki sokoni kutokana na kupaa zaidi, wakulima na wafanyabiashara wa ndani walalamika, wageni kuingia mashambani, wataka serikali kuingilia kati. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika uchaguzi mkuu Kenya 2022, Dr. Ruto Odinga ni suala la muda, kitendawili cha nani kumrithi Uhuru Kenyatta kumalizwa muda wowote, huku Jakaya Kikwete akiwataka wasioridhika na matokeo kwenda mahakamani. Habari ni katika ukurasa wa 6 na ukurasa wa 7 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Samia aguswa na mateso ya ndugu hawa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mbaroni akidaiwa kinara usafirishaji wa wahamiaji. Habari katika ukurasa wa 20. Polisi wakamata dhahabu shilingi 97 milioni vikitoroshwa. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika masharti mapya vibali vya ujenzi. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazama gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele, JK awapa somo Raila Odinga Ruto. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. NHIF yafafanua kiini cha kufanya maboresho. Habari ni katika ukurasa wa 4. Wahamiaji haramu 47 watiwa mbaroni Moshi. Habari katika ukurasa wa 4. Data za utafutaji mafuta vitalu Zanzibar zakabidhiwa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Zanzibar hakuna biashara ya mchanga, waziri. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hadhari ya njaa, Rais Samia ataja hatua za serikali akitaka wananchi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika NHIF yakiri kuelemewa gharama za matibabu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Taharuki utangazaji matokeo uchaguzi mkuu Kenya. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni ajali ya ua watu 6. Habari katika ukurasa wa 4. Aliyejitoa mchaguzi wa CCM ashinda. Habari ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Chongolo ataka sekondari za mradi wa maboresho ziwe za mchepuo wa kilimo. Habari katika ukurasa wa 3.
Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele, habari za michezo na burudani, limeandika Ancelotti akichambua kiwango cha Benzema. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Yanga hesabu kali, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti ya Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Raila Odinga, Jakaya Kikwete aongoza marais 9 wastaafu Afrika, lengo ni kuhakikisha utulivu baada ya matokeo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Selasini avurugwa, ajitwisha mamlaka asiyokuwa nayo, amuitambatia mkutano mkuu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika wafanyakazi wacharuka waandamana kudai mamilioni ya mishahara. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni magonjwa yasiyoambukiza aghari mfuko wa bima ya afya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Nape ana dhamira njema, lakini habari inaendelea katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili kwenye habari za michezo na burudani limeandika Okra Aziz Ki wasubiri wa mechi ya Simba Yanga Sports Club. Habari ni katika ukurasa wa 20 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa jicho letu ni katika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi, Zanzibar yajivunia uhusiano na EU. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika tumieni mfumo kununua mchanga, naibu waziri. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Waagizaji sukari wapeleka kilio serikalini, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Tabia ahidi kushughulikia maslahi bodi tume ya utangazaji. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Hemedi ahimiza nidhamu jeshi la polisi, habari katika ukurasa wa pili. Tanzania Canada kuendeleza ushirikiano, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo, huku gazeti Zanzibar Leo likiandika Wakenya waisubiri IEBC kumtangaza rais, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Trump akataa kujieleza mbele ya mwanasheria mkuu, habari ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni neema ujenzi barabara za lami. Rais Samia tangaza miradi mikubwa ya ujenzi kusainiwa, asisitiza kuleta maendeleo ya haraka kwa wananchi, ampongeza ASAS kushiriki kutatua changamoto za watu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Chongolo aagiza shule kuanzisha mchepuo wa kilimo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Muda wa kuamua rais wa Kenya, habari ni katika ukurasa wa pili. Uhuru, habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni magonjwa yasiyoambukiza yaiumiza kichwa NHIF, habari katika ukurasa wa 3. Bilioni 40 zatengwa kuimarisha utafiti TARI, habari katika ukurasa wa 4. GBP yaiomba serikali kuangalia viwango vya bei ya mafuta, habari katika ukurasa wa 7. Operesheni maalum kamata madereva watumiaji pombe, habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazama gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ifanyeni kazi mlipe kodi. Rais Samia asema wakati serikali ikitimiza wajibu na wananchi watimize pia. Ahidi kukamilisha miradi ya barabara vijijini, kurahisisha usafirishaji mazao. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika utaratibu mpya NHIF unalenga kumsaidia mgonjwa. Habari ni katika ukurasa wa 5. Mkurugenzi mkuu asema haiwezekani mgonjwa atolewe hospitali ya juu akatibiwe ya chini ndani ya siku mbili. Juni 21 hadi Juni 22, bilioni 99 zimetumika kutibu magonjwa yasiyoambukiza. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika AUWASA kutekeleza miradi ya bilioni 11.8, habari katika ukurasa wa 8.
Lakini pia gazeti hili limeandika Wakenya bado wanasubiri kumjua rais mpya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika moto utawaka, Okra, hizi ndio mechi zangu, Zoran awabana, Masta Yanga wapigwa msosi maalum kambini. Gazeti hili likiwaandika Kiombo vs Dickson Job, Utara vs Aziz Ki, Lomalisa vs Sako, Faisal vs Mkude, lakini pia Aucho vs Okra, Mayele vs Inonga, Juma vs Chama. Hii ni vita inayotarajiwa kwenye mchezo wa ngao ya jamii kati ya Yanga dhidi ya Simba, mchezo utakaopigwa hapo kesho siku ya Jumamosi. Gazeti hili likiandika toleo maalum ni katika ukurasa wa 7 hadi ukurasa wa 34. Ni Yanga vs Simba ngao ya jamii Jumamosi saa 1 kamili usiku, uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki 60,000 wakitarajiwa kutazama mchezo huo. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga yanukia Super League, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Singida yabeba mabao, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Manchester United yatibua mambo Trafford, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili likiandika Bundesliga leo Ijumaa ni Freiburg vs Dortmund, ni saa 3:30 usiku uwanja wa Europark. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Championi mikononi mwangu Ijumaa ya leo. Ndiyo habari iliyopewa kipaumbele ni muziki huu, nyie hamuogopi, mabosi Yanga wapiga mikwara, Okwa kuendeleza muziki mnene, Morrison Aziz Ki wakabidhiwa Simba. Lakini pia gazeti hili likiandika vikosi vya timu zote mbili, Simba na Yanga, ni Yanga dhidi ya Simba Jumamosi saa 1 kamili usiku. Ndani ya taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika dalali aingiza mchecheto Kariakoo Derby, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zoran Yanga subirini muone kazi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele imejipanga kuwaua Simba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.